Karibu sana. Maisha ni mihangaiko ya binadamu katika kazi zao za kila siku. Hapa niko sehemu, hebu angalia maisha jinsi binadamu wanavyohangaika. Na hii ndo inalipa kwa binadamu. Binadamu unaokaa sehemu moja, wewe hutaki kufanya kazi, unakaa tu, umepotea sana. Hebu angalia kwenye picha kwa mbali uone binadamu wanavyoamua kujituma. Hawa binadamu wanatoka katika majahazi mbalimbali ambayo yamerudi kwa ajili ya kutafuta hela yao ya kila siku. Sasa wewe binadamu unaolala ndani hutaki kufanya kazi, hebu angalia idadi ya watu hao takribani wako kiasi gani. Na hawa wameamka asubuhi, wameenda majini, wameenda kushughulika, alafu wanarudi saizi. Sasa we kijana ambaye eti unalala tu hutaki kujituma, hebu fungua macho yako. Najua kamera yangu inaonesha vizuri. Angalia idadi ya watu hawa ambao wanatiririka kutoka baharini. Hawa takriban watu karibu kama kadhaa wametoka katika chombo kimoja ambapo wanahangaika kila siku katika maisha ya kila siku. Maisha bwana ni kuhangaika, asikwambie mtu. Hebu angalia hiyo idadi ya watu, kwa unafikiri umeweza kuangalia vizuri ukawaona hawa watu wote wanatoka katika vyombo tofauti katika kuhangaika kila siku. Haya ndo maisha bwana. We kijana ambaye hujui hata cha kufanya, bado umelala saizi unategemea uitwe uamke kwamba upewe chai. Hebu amka sasa na uangalie hii video, ujue kwamba wewe nawe unatakiwa kujituma, kuamka na kuhangaika katika maisha kila siku, ili maisha yako yafikie pointi fulani, kwamba unapofikia umri fulani kwamba umefanya kazi fulani ambazo zimekuletea faida fulani, sio kukaa tu na kuwa bize kwa mambo ambayo hayapo. Sasa angalia idadi ya watu hao wanaotiririka. Hao watu walikuwa katika chombo kimoja wanahangaika katika maisha ya kila siku, na ndio maana unawaona wako wengi. Sasa jitathmini wewe kama kijana wa sasa hivi, unafanya kazi gani katika maisha yako ya kila siku? Ukiangalia bahari, takriban watu kibao tu wapo katika shughuli zao za kila siku. Sasa wewe kijana unafanya kazi gani ambayo wewe itakupatia kipato chako? Kila mtu unamwangalia yuko bize katika kazi zake za kila siku, anahangaika kuikimbiza shilingi. Ile pesa tu ndio inamfanya yeye anyanyuke na kuanza kutafuta maisha. Sasa kijana, amka ndugu yangu. Shukrani sana.